Nataka kusema saa hii ati niko na shida sana sana ya kuuza chakula na kuuza mayai, shida ya mayai, shida ya chakula. Wakati mimi naongea na wakulima, wakulima wananiambia wako na shida sana. Sababu mayai yao wananunuliwa na 250 per tray. Na chakula mimi nikiwapelekea kama mtu mkulima mkubwa wa Kiambu, chakula yetu ikitoka nje iende kwa mkulima, inauzwa gunia moja na 3,000, 3,100, na yeye mayai ananunua na 250. Sasa ukiangalia hiyo, huyo mkulima hata hawezi kuweka chakula, hawezi kuweka kuku, sababu unaona hiyo chakula iko juu sana ukikompea na vile ananunua mayai. Tumeshaongea hiyo mambo ya hii ya mayai, tumeongea mambo ya wakulima wa kuku, lakini hakuna mtu tunasikia akiongea juu yetu. Hata kama ni minister wetu ule anaangalia wakulima, hakuna wakati hata moja amewahi kutuuliza shida yetu iko wapi. Na ndio tumesimama hapa, na nimesimama kama chairperson wa Kiambu Poultry kueleza ile shida tuko naye. Mnaona nyuma yangu niko na watu wale nimeandika kazi, nimeajiri kazi, na niko na watu wengi, wengine hawako hapa, lakini saa hii niko na wao wako hapa. Mimi nawatafutia mshahara, nawalipa na kila kitu yote wanachukua hapa. So wakati mimi nakosa hiyo wakulima wale wako wanachukua hii chakula, hata hawa hawatapata kazi, sababu hatuna pesa kama wafanya factory, hatuna kitu tunapata, yote tunauza hasara na ingine tumeweka hapa. So mimi ningeuliza serikali iwe ikituangalia sana. Unaona kama ni material sana sana serikali yetu, material ya ile tunatengeneza chakula nyingi yao inatoka nje, inatoka na bei ya juu sana. Ikifika hapa, mimi chakula yangu lazima iwe juu, sababu lazima nitengeneze chakula, kuku lazima ikule, so lazima iwe juu. Naye mkulima anashindwa na kuchukua hiyo chakula, anauza kuku, yeye anakaa bila kuku, mimi nakaa na chakula yangu. Sasa hawa watu wangu nitalipa na nini? So mimi ningeuliza serikali, tafadhali mtuangalie sisi watu wa poultry, wakulima wa kuku sana sana, mtuangalie.
Hii cooperative, hii factory tulianza mwaka wa 2018 wakati walikuwa wakulima walikuja pamoja, wakulima wa kuku walikuja pamoja, wakawa wana shida nyingi sana ya bei ya mayai kushuka na chakula ya feeds kwenda juu. Sasa wakati wakulima walikuja pamoja, tukaona ni vizuri tujitengeneze chakula yetu. Sasa kutoka 2018 mwaka huo wote tulikuwa tunafanya kazi mzuri, kwa sababu bei ya raw materials zenye zilikuwa zinatoka nje zilikuwa na bei mzuri. Such that wakati tunatengeneza chakula, tulikuwa tunatengeneza chakula ya bei ambayo mkulima alikuwa akichukua na bei hiyo, akipatia kuku yake anapata kitu kutokana na hiyo biashara. Lakini kutoka Januari mwaka huu, material zenye zinatoka nje zenye tulikuwa tunauzia bei mzuri imepanda sana. Na sababu ya kupanda kwa those raw materials ni kwa sababu serikali yetu imeongezea ushuru juu sana. Hati that wenye wanatoa material kutoka nje wakiongezewa tax ya those materials zenye wanaleta, ikitufikia wanatufikia na bei ya juu. Na sisi nasi tukitengeneza chakula, hiyo chakula inakuja na bei ya juu. Ikienda kwa mkulima inaenda bado ikiwa na bei ya juu. Kwa hivyo mkulima akipatia chakula ya kuku na materials zikiwa juu na bei ya mayai iko chini, anakuta hakuna kitu anapata, yote inaenda ni hasara anaenda. Sasa sisi vile tunaonelea serikali inafaa kufanya ni vile wana import mayai kutoka nje na hiyo mayai bei yake haiko juu, bado watusaidie. Hii materials taxation hiyo yote iko juu, wairudishe chini ama waifanye tax free, such that tukikuja huku Kenya kutengeneza chakula yetu ya kuku, tunatengeneza kama vile watu wa Uganda wanafanya, kwa sababu wale tax ya production yao iko chini. Tukikuja huku kwa sababu ya tax ya raw materials yenye tunawekewa na serikali, tunashindwa kufanya biashara. Kwa hivyo ombi letu kwa serikali itupunguzie ushuru ndio tuweze kutengenezea wakulima chakula kwa bei nafuu ndio waweze kujisaidia.